Bushura, Bushura, Bushura. Sikia, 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 hebu amka, amka.
Nini?
Bushura, kuna mtu anagonga geti kule.
Kuna mtu anagonga? Ha? Kuna mtu anagonga? Atakuwa nani sasa?
Mimi nahisi atakuwa ni mzee, karudi mapema.
Atakuwa mume wangu kweli? Bwana, lakini mbona hana kawaida ya kurudi mchana?
Bushura, kuna dharura pia. Unaweza kwa kutoka huko alikoenda, labda kazi imeisha mapema ndio maana karudi sasa hivi.
Kwamba sio nimesema huenda ana wasiwasi huo.
Wasiwasi gani bwana? Huyu ana mambo yake bwana.
Sasa mimi kwa basi nilikuwa na sijamaanisha chochote kwamba huyu bwana Mkojani kwamba labda sijui namna gani. Sema tu si unajua tena binadamu sisi ni kujihami.
Lazima uzanie zanie, lakini mimi nataka kukwambia kitu kimoja.
Ehe.
Wewe una familia yako na mimi nina familia yangu.
Ndio. Sawa sawa.
Haya mambo ya watu tuchukue tuweke pembeni, sisi tufate na ya kwetu na familia zetu.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Haya tumeongea yaishi hapa hapa.
Mimi sisemi.
Nisije tena nikasikia kwingine. Maana nikiangalia hapo mkosaji ni huyo rafiki yako.
Mimi sisemi. Mimi sisemi neno.
Maana nikiangalia kabisa yule mtoto akili hana.
Mimi sisemi neno. Yaani hapo ushamaliza. Mimi sisemi neno na nishajua kwamba yule akili hana na nishaachana nayo, rafiki sina.
Basi hamna tabu, acha mimi niwaikawa ndugu yangu nisije kukuta shati ya maji.
Haya bwana, ngoja na mimi niende magengeni huko.
Kwa mimi natakaga kile kitu nta.
Napenda inta. Nakujua mzee wangu.
Haya.
Basi sawa. Basi nenda kaangalie. Nenda kaangalie. Ila mimi nahisi kama labda naweza katu kama majirani kuna kitu labda amekuja kuulizia au kutaka. Si unajua majirani? Kamugisha. Lakini usichelewe basi. Na naomba unavotoka naomba unifungie mlango kwa nje.
Okay, sawa.
Mbona unafunga mlango wewe vipi?
Bibi na
Haya, za hapa.
hapa nzuri mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo bibi.
Mnaendeleaje?
Tupo.
Haya, wenyeji nimewakuta.
Baba katoka asubuhi, lakini pia mama naye nilisikia wanaongea kwamba kuna sehemu anaenda. Kwa wote wametoka.
Na yeye ametoka pia. Haya, mimi ndio nimefika tena hivi.
Sasa bibi, mimi mwenyewe hapa nilikuwa najiandaa tu niweze kutoka. Sasa haitokuwa vizuri mimi nitoka afu wewe nikuache mwenyewe. Kwa hiyo naona tu utakuja siku nyingine.
Kuna shida gani? Mimi nitakaa tu kuwasubiri.
Hamna bwana bibi, nani basi utakuja siku nyingine.
Hebu nisikilize. Wewe bwana, mimi sikuelewi. Shida iko wapi? Mimi nimekuja kwa mtoto wangu. Mbona kama unanifukuza? Eh?
Mimi sina maana mbaya tu, yaani ninachofia wewe kukaa mwenyewe hapa itakuwa.
Mimi si niko ndani, nina shida gani? Nakaa tu. Wewe utanifungulia TV, mimi nitakuwa naangalia, hamna shida. Utanikuta unakokwenda, si utarudi au unalala huko huko?
Au bibi, au una nauli mimi nikupe tu kwa sababu baba hayupo. Nikupe tu nauli urudi nyumbani afu wakiwepo leo wewe utakuja.
Wewe ndio ulionipa nauli ya kutoka huko mpaka hapa.
Basi sawa bibi, haina shida bibi.
Eh? Ni vipi kwani? Wewe nipeleke nikaangalie TV mimi. Mwenzangu, habari za siku nyingi.
Ah, salama tunamshukuru Mungu bibi.
Wewe mwanamume vipi? Hata nyumbani uje kuniona mchumba wangu? Umekuwa kimya, umetawala mjini, sisi tumelima mwaka huu mpunga tumepata kweli kweli. Kwa nini usije kule kunisaidia kuvuna mimi?
Kazi tu kwa nyingi bibi, lakini nitakuja tu nikipata muda.
Wewe chelewa, tuna yale maeneo kule msije mkadhulumiwa. Uje nikuonyeshe mipaka. Lakini wewe umeng'ang'ana huku huku mjini, mjukuu wangu. Eh? Leo nipo, kesho nitapotea mimi, mtakosa kila kitu kule kijijini. Muwe na hamu hata ya kutembea tembea jamani. Mwanamume nani umeweka kupata huku mjini wewe?
Ah, kawaida bana bibi. Sasa bibi, mimi niliona tu yani kwa sababu mimi nataka kutoka hapa.
Ndiyo.
Nataka nikajiandae na ile begi nitakuwekea kwenye chumba ambacho unafikiaga kile.
Sawa.
Kwa hiyo nikuwekee tu.
Hiyo hiyo inatosha, mimi kwanza sio mshamba mwenzangu.
Movie za kizungu naangaliaga hiyo.
Naziangalia sana tena nazipenda. Nazipenda sana.
Okay, basi sawa bibi, basi ngoja mimi nikajiandae kule.
Hamna tabu. Wewe nenda.
Labda kama pia utahitaji kutoka kwenda kutembea tembea ni wewe tu.
Mimi hapa nyumbani kwetu sina shida. Nimefika mie kama nilivyokuambia, nimeshafika safari yangu.
Sasa sawa.
Kamugisha, kuna nini?
Okay. Sikia sasa. Mgeni alokuja kule ni mama yako mzazi.
Ha? Mgeni anakuja ni mamangu mzazi? Mungu wangu. Eh?
Jamani, ama kweli kuzaa kuzuri. Mwanangu anakaa kwenye maisha kwenye nyumba nzuri, maisha mazuri kama haya. Nitake nini tena mimi? Lakini ukizaa mtoto bora ndo haya mambo unayokutana nayo haya. Ukizaa mtoto bora mtoto, Wapi?
Kamugisha, kwani amesema anatoka saa ngapi?
Yeye kitu ambacho amekizungumza pale, amesema kwamba atatoka hapa wakati wewe utakaporudi.
Ha? Nitakaporudi? Unamaanisha nini kusema nitakaporudi?
Sasa kwani wewe uliaga unaenda wapi?
Kwa hiyo ina maana amesema mimi nitakaporudi yeye ndo ataondoka? Mungu wangu, nitapitia wapi sasa? Kamugisha, wewe ni mwanaume, fanya kitu basi.
Sasa mimi nifanye nini? Wewe unafikiri mimi nitafanya nini hapa?
Kwani pale sebuleni amekalia upande gani?
Yaani bibi kakaa lile kochi la mkono wa kulia. Lile kochi ambao amekaa straight kabisa na mlango wa chumba chenu.
Oh God. Jamani, tunafanyaje sasa Kamugisha? Natokaje humu ndani mimi? Natokaje?
Oh, mimi sijui. Sikia sasa. Mimi nina wazo moja. Umeelewa? Naomba kwanza uzime simu yako.
Ha? Nizime simu?
Yaani wewe zima simu tu. Haya, wakikupigia je? Wakikupigia? Wewe unadhani sisi tutakuwa salama kweli? Zima simu bana.
Kamugisha. Kamugisha. Kamugisha.
Na bibi nakuja.
Atakuwa anakuitia nini sasa?
Sijui.
Kamugisha.
Kaita tena.
Nakuja.
Nenda basi kamsikilize. Lakini ukitoka funga ule mlango kwa nje. Naogopa.
Okay, sawa.
Mwenzangu, nimeona muda unapita. Wewe uliaga unatoka. Lakini tangu umeingia chumbani naona kimya moja kwa moja. Imekuwaje?
Bibi mimi nani safari nimeghairisha, ila kuna baadhi ya vitu tu ambavyo navifanya kule chumbani.
Mbona moyo wangu umekuwa na wasiwasi? Au kuna mwenzangu nini huko chumbani?
Hapana bana.
Nitakufumania. Niingie sasa hivi?
Sikia sasa bibi, mimi yani unajua kuna vitu ambavyo nilikuwa na vikopi kwenye kompyuta. Kwa ndo nilikuwa naviweka weka sawa, lakini nipo tu namalizia.
Aha. Basi sawa.
Okay, sawa basi bibi, mimi nipo ndani au kuna lingine?
Hapana, sina jingine.
Basi
Wewe nenda tu kaendelee na kazi zako. Mimi naangalia video kama kawaida.
bibi,
Abe?
kuna mtu anagonga gate kule, sijui nani.
Sasa unaniulizaje mimi bwana? Mimi sio mwenyeji hapa. Na aliyoko nje simjui. Mimi nimekuwa mfalme njozi. Eh? Wewe vipi? Alafu umekuwa ni mtu wa wasiwasi, mbona sikuelewi?
सामने मैं तेरा सामने तेरी आंखों में घर पर चुप।
Niache. Kuweni na huruma. Mkopo nimekopa jana tu, leo mnanidai na kunidhalilisha hivi. Nipeni muda nitalipa.
Taratibu unaojua. Kopa lipa.
Acha huruma, mbebe mtupie garini. Amekopa mwenyewe, anatakiwa kulipa. Hakuna huruma.
Toba!
Unasema? Mmewapigia simu ndugu zangu na kuambia kuwa nadaiwa. Kwa nini mmefanya hivyo? Sijapenda. Hata kama mnanidai, kwa nini mwapigie simu ndugu zangu? Mmenikwaza kwa kweli.
Mkwe, lipa mikopo unaodaiwa. Hata mimi wamenipigia, wamenifahamisha kuwa unadaiwa, hutaki kulipa mikopo yako, unawatapeli.
Mama Dunga, mikopo ya mitandaoni sio mibaya, ila unatakiwa kuwa mwangalifu. Kopa kwenye taasisi zilizosajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Ukikosea kama ulivyokosea, itakula kwako. Karagabaho. Orodha ya taasisi zilizosajiliwa zinapatikana kwenye tovuti ya Benki Kuu. Pia zingatia vigezo na masharti vya mkopo kabla hujachukua mkopo huo. Na hakikisha unalipa kwa wakati mkopo wako. Ewe mkopeshaji, pamoja una leseni, hakikisha una kibali cha kukopesha mtandaoni kutoka Benki Kuu ya Tanzania.
Hakikisheni mnabeba TV pamoja na sabufa. Haraka! Jamani, mbona mnanizalilisha mwenzenu?
Mama, usiniguse nitakuumiza mimi. Mimi ndo mume wake. Nataka nifahamu nini tatizo.
Huyu mkeo alikopa pesa ili afanye birthday ya mtoto wako Sonjo. Na jana jioni tulikubaliana ndio aanze marejesho. Lakini mpaka sasa hivi tumeona kimya, na ndio maana tumeamua kuja kuchukua mali ambazo aliziandikisha kama dhamana ili kufidia deni.
Toba! Jamani wa Tanzania, tuamke na tujihadhari na mikopo kausha damu. Tuikaushe kabla haijatukausha. Tuache kukopa katika taasisi ambazo hazijasajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Pia timizeni wajibu wenu kwa kulipa mikopo kwa wakati. Ni haki yako mkopaji kupewa nakala ya mkataba, kuusoma na kuuelewa kabla ya kuchukua mkopo. Epuka kukopa mkopo kuzidi uwezo wako wa kurejesha mkopo huo. Mikopo kausha damu haikubaliki. Kama una malalamiko kuhusu huduma za kifedha, hakikisha unayawasilisha kwa mtoa huduma husika na kisha dawati la malalamiko Benki Kuu ya Tanzania endapo hujaridhika na majibu ya mtoa huduma huyo. Ndugu zangu wa Tanzania, zinduka! Wasiliana na dawati la malalamiko Benki Kuu kupitia namba au barua pepe. Tangazo hili limeletwa kwenu kwa hisani ya Benki Kuu ya Tanzania BOT.